Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imekamilisha uundaji wa mfumo mpya wa ARIDHI KIGANJANI utakaowezesha wananchi kuzuia mwingiliano wa viwanja, kupunguza migogoro na kuwezesha wananchi kutambua mipaka yao ya ardhi. Hali inaelezwa kwamba itapunguza malalamiko ya ardhi. Wakitambulisha mfumo huo kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wataalamu hapa wanaeleza. Maelezo ya ziada yanatolewa na Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa. Alieleza sababu ya serikali kuanzisha mfumo huo ni kutatua changamoto ya mwingiliano wa viwanja. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Timothy Mzava hapa anaeleza msimamo wa kamati hiyo kwa mpango huo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba.
Nimeshatoa maelekezo katibu mkuu kwamba hiki unachokiona hapa tunakifanya kwa udogo huu, tuna kazi sasa kukifanya kwenye level kubwa zaidi. Tukiendelea kukifanya kwa level hii mnayoiona hapa, maana yake hapa mpaka sasa hivi tunafanya kazi ya Arusha. Tutafanya kazi ya Arusha kwa miezi kadhaa, tukimaliza tuende mkoa mwingine, kazi hii itafanyika kwa miaka 10. Sasa tuna kazi ya kugeuza jambo hili tunalolifanya kuwa kubwa zaidi, kwa sababu mfumo tayari umekamilika, ili sasa tuanze kufanya hiyo kazi kwa maeneo yote ya nchi nzima kwa muda mfupi zaidi. Sasa inawezekana tukafanya kwa utaratibu tunaofanya hapa, inawezekana tukatafuta wenzetu wengine watusaidie wa sekta mbalimbali, sekta binafsi, ili tuweze kukimbizana na huo muda, ili mfumo sasa uweze kufanya kazi. Ili tukikamilisha hili, mfumo uweze kuanza kutumika. Na ndio ile hoja ya Mheshimiwa Mwenyekiti ulisema pale Dar es Salaam kwamba sasa kuna maeneo ambayo labda hakuna watu wenye utaalamu, sio utaalamu mkubwa, unaweza kuwa na ardhi wakala, ukawa na mtu ambaye yuko pale kijijini anawasaidia wanakijiji wenzake kufanya miamala ya ardhi kupitia mfumo kama anavyofanya wakala wa miamala ya simu, na hakuna jinsi yoyote anaweza akafanya kitu ambacho kiko nje ama kitu ambacho ameruhusiwa na mfumo kufanya kwa ile authority aliyopewa kufanya kazi yake. Na tukifanya hivyo itawasogezea wananchi huduma karibu zaidi, lakini itaondosha 100% migogoro yote ya ardhi kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, haya ni maelezo ya awali, lakini baadaye sasa tutapata maelezo ya mfumo unavyofanya kazi, sababu kuna poto nyingi sana. Hizi idara zote unazoziona kwenye Wizara ya Ardhi zote zina poto zake kwenye mfumo. Mthamini mkuu, ile kazi ya kwenda kutaka kwenye uthamini na yenyewe itafanyika kwenye mfumo. Kwa vile viwango vya uthamini ambao wakati wote unamsumbua mthamini, hivi njiro kiasi gani mpaka aangalie, vitakuwa viko ndani ya mfumo. Kwa namna nyingine, watumiaji wa mfumo, iwe wananchi, iwe mabenki, katika hali ya awali kabisa una kiwanja chako kiko sehemu fulani, unaweza ukaingia ukaona value ya awali kwa ile tu size ya eneo lako na kile kiwango ambacho kiko kwenye mfumo ni kiasi gani. Kwa hiyo inawezekana leo unahitaji mortgage ya shilingi milioni 100, una property mahali ambayo labda kwa valuation shilingi bilioni 1 na zaidi, lakini kwa ardhi tu ile ya ardhi kwa eneo lile kwa square mita moja na ile size ya eneo lako labda ni milioni 300. Kwa hiyo inawezekana benki ambayo anakuwa ni mteja wa mfumo akaamua tu kufanya uthamini wa awali bila kuhusisha mthamini kufika site, sababu site ataenda kufanya nini? Kwenda kuangalia jengo, aina ya ujenzi, ili apate uthamini halisi. Kwa hiyo uthamini tu wa ardhi ambao kwenye mfumo ukatoshelezea kwa ile mortgage ambayo anataka kuifanya na ikafanyika kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo itaongeza transaction za ardhi, itapunguza migogoro, itachangia kwenye uchumi, kwa maana ya leo nadhani waheshimiwa wabunge mnafahamu kupata mkopo, kutengeneza security mpaka mortgage ikamilike siku ni nyingi. Na wako wafanyabiashara wengi wataifa transactions za haraka na zile zinachelewa kutokana na jinsi gani kazi zetu wazifanya kwenye utaratibu wa kawaida wa manual system.
Mheshimiwa Waziri, mkikamilisha kazi hii kwa kweli mtakuwa mmetekeleza kwa vitendo, lakini kwa nidhamu na uaminifu mkubwa sana maelekezo lakini na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lazima tukubaliane, kwenye sekta yenu ya ardhi, kazi hii inakwenda kuacha alama kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, kwamba katika kipindi cha uongozi na utawala wake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kuiacha kwa nchi yetu, lakini kwa sekta hii ya ardhi. Na sisi kama kamati tuendelee pamoja na kuwapongeza nyinyi, lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo wasaidizi wake mnaendelea kuifanya. Jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, kupitia mawasilisho yaliyofanyika na mifano tuliyoiona, lakini na majibu na maelezo ya ziada mliyoyatoa kwa maswali na michango ya Mheshimiwa wabunge, sisi kama kamati Tumependezwa na kuridhishwa sana na kazi hii mnayoifanya. Tumeona kwamba timu hii ya wataalamu mlioifungia huko hamjaifungia bure. Mmeifungia ikiwa inafanya kazi nzuri, tunawapongeza, tumeridhishwa. Hongereni sana kwa kazi hii nzuri mnayoifanya. Pamoja na pongezi hizi, Mheshimiwa Waziri, kupitia michango ya waheshimiwa wabunge yako mambo utayagundua. Wote tunakubaliana kwamba mifumo hii ni muhimu sana kwa ajili ya usimamizi wa ardhi ya nchi yetu. Lakini haya ambayo utayagundua mengi ni ushauri. Moja, yako maeneo mengi tuna mifumo kwenye nchi yetu na kwenye sekta nyingi. Na kwenye maeneo hayo kwa sasa pengine tatizo sio mifumo. Tatizo ni ubora na uimara wa mifumo yenyewe namna inavyofanya kazi. Ni matumaini yetu kwamba wataalamu wetu katika kukamilisha kazi hii watazingatia jambo hilo ili mfumo huu unaotengenezwa ukawe rafiki, lakini ukawe bora na ukawe imara kutoa huduma kwa Watanzania. Mheshimiwa Waziri, ulisema kwenye maelezo yako moja ya jambo ambalo unaonekana kwamba tutakwenda vizuri, kwa sababu nyinyi wenyewe viongozi kwenye wizara, kila Mheshimiwa Rais mmeonyesha hiyo dhamira. Ulisema kubwa ni political will. Pamoja na hayo, tuwaombe sana Katibu Mkuu aendelee kusema na wataalamu, lakini na kuwasimamia. Tunahitaji sana uaminifu kwenye eneo hili. Kazi hii ni kazi nyeti, ni kazi muhimu, inahitaji uaminifu wa wataalamu wetu wanaotengeneza mfumo na watakaokuwa wanatuongoza kuutumia mfumo. Bila kuwa na uaminifu mzuri, wengine wanaweza wakatumia vibaya pia mfumo huo. Kwa ni muhimu sana kuendelea kusimamia uaminifu kwenye eneo hili.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.